Sekta ya afya katika kipindi cha miaka mitatu, miwili na nusu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imepata mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Spika, tumeona leo katika historia ya nchi yetu Tanzania tumeanza kupandikiza figo katika hospitali yetu ya Muhimbili na hospitali yetu ya Benjamin Mkapa. Lakini tumeona watoto wanaozaliwa na matatizo ya kusikia wakiweza kupandikiziwa vifaa vya kuongeza usikivu katika hospitali yetu ya Muhimbili, wakati zamani miaka miwili na nusu iliyopita huduma hii zilikuwa hazipatikani katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kaka yangu James Mbatia aliongelea kuhusu medical tourism in Tanzania. Nataka kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwahakikishia waheshimiwa wabunge, ndani ya Magufuli medical tourism Tanzania itawezekana, na itawezekana kwa kipindi kifupi tu. Tunamaliza kufunga mitambo ya Linac katika hospitali yetu ya Ocean Road ambayo ni mionzi ya kisasa kwa ajili ya tiba ya saratani. Tunakaribia kununua kifaa cha PET scan. Hakipo Kenya, hakipo Uganda, hakipo Zambia, hakipo Malawi. Kwa hiyo watu kutoka nchi za Afrika watakuja Tanzania kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao anaufanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Waheshimiwa wabunge wameniuliza, Mheshimiwa Waziri, kwamba vifo vitokanavyo na uzazi vinaongezeka. Tumetoka kwenye 432 mwaka 2012, 2015 16 vimefika mpaka vifo 556. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunatoa majibu haya Disemba 2016, tulitaka kubishana, tulibishana kidogo, tukasema tumekosea wapi? Pamoja na jitihada zote ambazo serikali imefanya, kwa nini vifo vya kina mama wajawazito vimeongezeka? Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kutafakari tukaamua hakuna maana ya kubishana. Awe amekufa mwanamke mmoja bado kwetu sisi ana umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo tukajikita katika kuchukua hatua za kuboresha huduma ya mama na mtoto, na ndio maana sasa hivi tukatengeneza, tukaandika andiko na tukapata fedha kwa ajili ya kuboresha vituo vya afya ili viweze kutoa huduma za uzazi za dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kama Watanzania wanataka kumhukumu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mumhukumu kwa jitihada ambazo wamezifanya katika kuboresha huduma za upasuaji za dharura. Mwaka jana ni asilimia 21 tu ya vituo vya afya vya serikali vinavyoweza kufanya upasuaji. Lakini tutakapofika Disemba tutakuwa na asilimia 53 ya vituo vya afya vya serikali vitakavyoweza kufanya upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ambayo iko mbele yangu sasa kama sekta ni kuhakikisha tunakuwa na wataalam, watumishi wenye ujuzi ambao wataweza kuwahudumia kina mama wajawazito ambao watapata matatizo ya uzazi wa dharura. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshaanza, tutafundisha wauguzi katika masuala ya utaalamu wa usingizi ambao hawa tutawasambaza katika vituo hivi ambavyo vinajengwa theater. Lakini tumesambaza ambulance 50 katika mikoa mbalimbali pamoja na kuimarisha huduma za damu salama. Kwa hiyo hatua inayokuja sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, ni kuimarisha huduma za uzazi wa mpango, kwa sababu wataalamu wamenifundisha Wizara ya Afya kwamba endapo tutakuwa na idadi kubwa ya wanawake wanaotumia uzazi wa mpango, tutaweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa asilimia 30. Nitumie fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge tuhimize matumizi ya uzazi wa mpango kwa wanawake, kwa sababu sasa hivi ni asilimia 32 tu ya wanawake nchini Tanzania ambao wanatumia huduma za kisasa za uzazi wa mpango.